Kulingana na matayarisho yenye tumefanya hapa, tumefanya kila kitu kwa upana. Tuko na polling stations 52 na zote ziko tumetayarisha materials zake. Pia tuko na wapiga kura. Wapiga kura wote wenye wamejisajili hapa ni 29,452. So hao ndio tunatarajia wakuja wapige kura. Hii ni kulingana na Register of Voters ya mwaka wa 2022 general election. It has not changed. So hiyo ndio tunatumia na hao ndio wamejisajili, walikuwa wamejisajili na ndio watakuja kupiga kura. Tuko na maofficers wenye watatusaidia kwa vituo, presiding officers, deputy presiding officers kwa kila kituo na clerks wenye watakuwa kwa hizo vituo. Pia tuko na security wawili kwa kila kituo wenye watakuwa huko nje wakisindikisha presiding officer na deputy wake. Watatoka hapa mwendo wa saa 10, watakuwa wametoka hapa mwendo wa saa 10 ndio waelekee kwa vituo vyao, wakae huko, watayarishe hiyo kituo mpaka asubuhi saa 12 asubuhi wawe wanafungua kituo at exactly 6. Kutoka hapa tutakuwa na communication center yenye tutafuatilia mienendo yao kuanzia saa ile watafika pale kituoni leo hadi kesho wakati watatoka, watakuwa wakiwasiliana na sisi at intervals of 3 hours. They should be able to 2 hours to communicate with us. Yangu tu ni kusihi watu wa Narok Town County Assembly Ward waje asubuhi, alafu wakipiga kura na waje kwa wingi, wakipiga kura waelekee, warudi mahali walipotoka. Kama ni nyumbani warudi nyumbani, kama ni kazini warudi kazini mwao, kisha jioni wagojee matokeo through kwa radio station zao, TVs zao, tutatangazia hapo. Tallying center, as I have said, itakuwa hapa Masai Girls kwa hii hall yenye tuko. After this tutaiclear na tuipange ikuwe tallying center. So tutatangazia hapa. Kulingana na sheria, wale wanaruhusiwa kuja hapa kwa tallying center wamekuwa wako kwa sheria ni candidate na chief agent. Candidate na chief agent, alafu kuna wale wanasimamia watu wa IEBC, media, observers and security team who are on duty. Those are the people who are allowed at the tallying center. And as I said earlier, our tallying center is Masai Girls. So we shall not allow other people to come to the tallying center if they are not covered in the law.
Tumeweza ku-interview, recruit, train PO, DPOs na clerks ambao watakuwa kwa uwanja, kwa polling stations wakifanya hiyo kazi kutoka kesho 6 o'clock. Tuko ready, tuko tayari kupeana free fair election ambayo itakuwa kesho. Tunawaomba wapiga kura wa hapa Narok wajitokeze kwa wingi, wakuja wapige kura na alafu warudi makwao, ndio tuweze kuwafanyia hiyo kazi ya uchaguzi so that it is free, fair and free of any insecurities. So we are ready. We are hoping that we'll get a good number, a good turnout, and we are hoping that the results will be ready by Friday morning, that is 28th. Friday morning, we are hoping to have all the results ready. Yes. Nimesema second holding the offices, so wasikuta.
Ĩrĩa copy original Tana Center nĩtũgakorwo na arĩa no haina contrary opinion na
Stand on that side, and the PO, Masikonde 1, Masikonde 2, who is Faith? Lonkushu, Sharon Teka.